Okay, Team Skills tupo maeneo ya Sinza, tupo kwenye hoteli moja hapa. Hii hoteli ni kubwa, lakini katika tatizo la hoteli hii tulikuja tukapima earth fault loop impedance tukakuta iko very high. Kuja kufuatilia tukakuta hakuna ground, hamna earthing system yoyote katika hili jengo. Na hapa ukiona tupo tunaandaa earthing system, lakini unaweza kujikuta eneo ni finyu sana, unakuta mabomba yamepita mengi sana chini. Kwa hiyo tulazimu tu tutafute njia ya kuweza ku design earthing. Unaweza kuona pembeni hapo kuna ground resistance reducing au wanaita bentonite ya kilo 25. Hapo tumepigilia earth rod zetu tumezidabu mbili mbili za milimita 16. Utakuta ziko pande 1, 2, 3, 4. Tutategemeza earth rod zetu zilinki kwa pamoja. Tukizilinki kwa pamoja pia tutakuwa tutalinki kwa kutumia, tutafungia kwa kutumia hizi U-bolt zetu. Kila point kuna U-bolt 4, kwa kila point tutafungia kwa hii K, kwa hizi U-bolt clamp ni muhimu sana kwa kuwa hizi zinakuwa very high tension, naweza ikakamata vizuri na wala isiwe na loose connection. Ukiangalia cable yetu tunatumia hapa ni 35 kwenye hili jengo letu, lakini pia tuna mashine yetu pale injinia kaleta. Baada ya vipimo tutakuwa na mashine ya kisasa kabisa. Leta na box ile pamoja. Tutakuwa na mashine ya kisasa. Hii mashine tutakuwa tunapima earth resistance, na mashine hii inatumia system ya looping system. Kwa hiyo unaweza kuona mashine yetu ya Fluke, tutakuwa tukidesign hapo, maana tukipiga loop hapo tutakuwa tunapima kwa loop. Tukipima ya hapo tutaingiza ya hapo. Maana tukipima hapo rod hiyo, tukipiga loop hii itatupa jibu la ile pale. Hivyo hivyo tutakuwa tunazunguka hadi then tukiingiza kwenye jengo hili, baadaye tutapima earth resistance ya jengo zima wakati ipo kwenye load, na pia tutapima leakage current ili tuangalie kiwango cha leakage kinacho flow kwenye system. Kwa tuko tunaandaa kwa ajili ya kumwekea usalama huyu mwenye jengo ili aweze kupata unafuu wa discharge kwenye system za umeme, na pia leakage nyingi zinakuwa zinasambaa kwenye system, inaweza kampelekea pia billing zake zikawa hazieleweki, zikawa kubwa. Kwa hiyo tupo tunaandaa, tutachukua bentonite yetu tutakuwa tunaiingiza kwenye mashimo hayo. Kuna mashimo tumechimba kila sehemu, tutakuwa tunaingiza bentonite, tutaiflash na udongo, tutakuja tena tutaingiza tena bentonite na udongo, kwa tunatengeneza kama layer tofauti tofauti ili kuweza kuireduce resistance ya ground. Kazi kubwa ile kwa ajili ya kupunguza ile resistance ya ardhi. Tumechukua eneo finyu sana, unaweza kusema tuko karibu sana ukuta tuko, lakini ile eneo la, unajua maeneo ya mjini, maeneo ya mjini madogo, kwa lazima tutatumia njia ya kupeleka deep zaidi earth rod zetu. Na earth rod zetu hii, kila earth rod moja ina futi 5. Kwa hiyo futi 5 ya milimita 16 tumezipeleka mbili, ina maana kwamba zimeenda chini zaidi. Tuna imani tukizifungia zote hapa tutapata ground nzuri. Tunashukuru, tunazidi kuendelea, tutajuzana baadaye.